Tunasema tutazuia uchaguzi na hakutakuwa na uchaguzi, sio kwa CCM, sio kwa Chadema, sio kwa vyombo vingine.
Wa uenezi
Hakujawahi kutokea vurugu yoyote kwa upande wa askari wetu. Hilo nawapongezeni, na maana OCS wangu yuko hapa, nampongeza sana. Asante sana, karibuni kwenye mkutano. Ninasema karibuni sana, asanteni sana. Katibu wangu, karibu uendelee na utaratibu.
Peoples, na kushukuru sana mzee Bomeda. Na mimi bila kupoteza muda naomba nimkaribishe mkurugenzi wa uenezi Brian Rupia uweze kuendelea na itifaki ya kukaribisha makamu mwenyekiti.
Makamanda Peoples. Peoples. Asanteni sana watu wa Kakola, asanteni kwa mapokezi mazuri, ila tumezoea tukija hapa kwa Kakola huwa tunakuta watu wengi kweli kweli. Watu wako wapi? Watakuja jioni? Wametishwa na wakakubali kutishwa na serikali hii ya CCM. Sasa sisi Chadema tunawaambia nyinyi watu wa Kakola, msikubali kutishwa na CCM na serikali yake, kwa sababu mziki huu tukienda kwenye uwanja sawa, tukienda kwenye uwanja sawa wa uchaguzi, basi CCM hawatuwezi, tutawagaragaza mchana kweupe. Peoples. Asanteni sana. Makamu mwenyekiti na viongozi wote waliofika hapa, itifaki imezingatiwa. Naomba niwasalimie tena. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Ndugu zangu watu wa Kakola, naomba niwaambie tarehe 19 mwezi huu kesi ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Lissu itaunguruma pale kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam. Hivyo naombeni wote ambao wataweza kufika Dar es Salaam, twendeni wote tukashuhudie kesi hii. Twendeni tukashuhudie kesi ya uongo ya mwenyekiti wetu, kesi ya uongo ya treason, maana yake uhaini. Kesi hii mwenyekiti akikutwa na hatia, ndugu zangu, basi adhabu yake atanyongwa mpaka kufa kwa kesi ya uongo. Kwa kesi ya uongo, Samia na jeshi lake na serikali yake wameona wamweke mtu ambaye ana vyuma miguuni gerezani. Hivi wamefikiria kama Lissu ni mazungumzo tu, yaani akiongea Lissu basi anawatishia CCM, hajafanya chochote. Wanaogopa nini? Wanaogopa mazungumzo? Ni mazungumzo leo ndio wanaita uhaini. Watu wameiba, kuna mafisadi nchi hii, serikali ya CCM imekaa kimya, lakini Lissu kusema no reforms, no election, basi CCM wanatafutana, wakaona hakuna namna tumweke ndani. Wakati wamemweka ndani, makamu mwenyekiti wamegawana na katibu mkuu. Makamu mwenyekiti leo yupo Kakola, katibu mkuu yupo Shinyanga hapa hapa. Wanaendelea kusongesha gurudumu la no reforms no election. Mnaelewa nikisema no reforms no election? Bila uchaguzi, bila mifumo huru ya uchaguzi mwaka huu, basi Chadema tunasema tutazuia uchaguzi na hakutakuwa na uchaguzi, sio kwa CCM, sio kwa Chadema, sio kwa vyombo vingine vyote vya kisiasa. Hakutakuwa na uchaguzi. Ndugu zangu watu wa Kakola, wakati nafika mahala hapa, kila sehemu nakuta mabango ya mama ameweza, mama amefanya, mama hatumdai mama. Hivi nyie watu wa Kakola ndio mmemtuma Samia aje kufanya matangazo kwenye mabango yake?
Hapana.
Hela zenu za Tumeona barabara zetu. Tanzania leo hii bado tunazungumzia maji, bado tunazungumzia elimu duni, mahospitalini ni gharama lukuki, lakini wana pesa za kuweka mabango ya Samia. Mama ameweza, mama amefanya. Sasa na sisi tunamwambiaje mama? Hatuhitaji mabango, hatuhitaji matangazo ya umeweza, umefanya. Kama umeweza, umefanya, kwa nini unadhani lazima utuwekee mabango ndio tuseme kwamba kweli umeweza? Kwani Magufuli si alijenga nchi? Alituwekea mabango pamoja na mambo yake yote mabaya, lakini alituwekea mabango? Hakuweka mabango. Yeye alikuwa ni muumini wa kujenga nchi. Sasa serikali ya CCM inaendelea kufeli kila kukicha chini ya uongozi huu wa mama. Ndugu zangu watu wa Kakola, tumkatae Samia, tuikatae CCM. Nimeambiwa kwamba tutakapotoka sisi hapa Kakola, CCM watakanyaga waje kusafisha yale yote ambayo tumezungumza sisi. Watatuweza? Tukienda kwenye uwanja huru wa uchaguzi watatuweza? Hawajawahi kutuweza kwa sababu hawana hoja, hawana hoja. Naombeni niwaambie, makamu mwenyekiti wa CCM mzee Wasira, babu yangu kabisa, na miaka 80. Sasa huyo na jopo lake wote pale, viongozi wa juu wale wa CCM wote ni miaka 70 na kupanda juu. Hao ndio watu ambao wanatutengenezea sheria za nchi hii, sheria za miaka 30 mpaka 50 mbele. Hivi sisi wa Tanzania kama hao ndio wanatutengenezea sheria za miaka 30 mbele na sisi tunakubali, wao wanajua kwamba hawatawajibika kwa hizo sheria ambazo wanazitengeneza miaka 30 mbele. Kwa nini sisi tunakubali? Kwa nini sisi tunakubali? Wanakataa katiba mpya, wanatengeneza sheria kandamizi. Watu wenye miaka 70 kwenda juu. Hamna vijana nchi hii? Hakuna vijana ambao wanaweza wakawajibika, watakuwepo hiyo miaka 30 mpaka 50 mbele. Dakika moja tu tusubiri azana ipite. Asante. Sasa ndugu zangu, nilikuwa nasema hivi, hatuwezi kwenda na mawazo yale yale ambayo yametengeneza yametufanya tumerudi miaka 60 nyuma. Tanzania hii.
Tumepata uhuru tangu mwaka 1961. Mzee Wasira alikuwepo kwenye uongozi tangu kipindi hiko mpaka leo yupo kwenye uongozi. Wanatumia watu wale wale, matatizo yale yale, fikra ni zile zile, alafu wanatuambia wana suluhu ya kutengeneza maisha ya Watanzania. Nyie maisha yenu mnavyoyaona watu wa Kakola yamebadilika? Kwa mawazo yale yale yanaweza kubadilika? Sasa tunahitaji twende tukabadilishe uongozi wa juu. Ndugu zangu watu wa Kakola, naombeni sana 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 mtuunge Chadema mkono. Hapa tuna viongozi ambao wanajitambua, wanatumia muda mwingi kufanya utafiti wa nchi hii, wanatumia muda mwingi kutatua na kutafuta ukombozi wa nchi hii, kutafuta ukombozi kutoka kwa wakoloni hao weusi CCM. Ndugu zangu, tusifanye mzaa kwenye hili jambo la uchaguzi. Ndugu zangu watu wa Kakola, ni wasihi sana, twendeni tukazuie uchaguzi. Hata ukikataa kutoka hiyo siku ya uchaguzi, ukilala nyumbani kwako, kuna mtu atakuja kukutoa? Kama hakuna, basi umeweza kuzuia uchaguzi. Sawa sawa, watu wa Kakola. La mwisho, ndugu zangu, tumedanganyika sana na hawa sisi. Tumedanganyika sana. Huu ndio mwaka ambao watatuletea vitenge, watatuletea pikipiki za Samia, watatuletea baiskeli za Samia, watatuletea mikopo kwa kina mama na wataiita mikopo ya Samia. Hizo ni pesa zenu, hizo ni pesa za kodi zenu. Kwa hiyo wakina mama zangu, kaka zangu, tusidanganyike na hii mikopo. Hii mikopo tutakapopewa, tambueni kwamba hizo ni pesa za kodi zenu. Nyewe wachimba migodi, si mnatoa kodi? Si mnalipa kodi? Basi hizo ni pesa zenu. Kwa hiyo wasije wakawaambia kwamba mama amefanya, wakakupa mkopo ukafikiri CCM imekusaidia sana. CCM haijawahi kuwapenda watu wa Kakola, haijawahi kuwapenda. Na ndio maana kila mkaguzi anapotoa taarifa za fedha anasema kuna matumizi ya hovyo ambayo wanafanya CCM. Wanafanya matumizi ya anasa. Mmeona msafara yao magari 10, 20. For what? For what? Pesa zetu wananchi. Hapa hakuna maji, hapa kuna tatizo ya barabara, hapa kuna tatizo la hospitali, lakini kuna misafara inaongozana na magari ya 50, 30, na Watanzania tunakaa kimya. Ndugu zangu wa Tanzania, hakuna atakayekuja kutuokoa kama sisi wenyewe hatujasimama. Peoples, tutasimama ndugu zangu wa Tanzania. Mpo tayari kusimama? Huu mwaka uwe ni wa mwisho. Tuambie CCM na serikali yake kwamba tumechoka kudanganyika, tumechoka CCM, na waondoke madarakani. Peoples. Asanteni sana ndugu zangu. Na sasa naomba nimlete kwenu makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa John Wegesa Heche. Karibu sana uzungumze na wananchi wa Kakola. Kakola wanatuelewa.